Kinashauri Ofisi ya Katibu Mkuu Utumishi kufanya rejea za miundo tajwa katika utumishi wa umma na kuboresha maisha ya watumishi walio katika kada ya maafisa utumishi na maafisa tawala. Aidha, chama kinashauri miundo ya watumishi wa kada za afya ihuishwe ili kutoa fursa kwa wale waliojiendeleza katika kada ile ile wanayoanza kazi nayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika changamoto ya kukosekana kwa bodi ya kitaaluma inayosimamia maafisa utumishi na maafisa tawala katika kuimarisha uwajibikaji, chama kinashauri upokee pendekezo la kulifanyia kazi kwa kufikisha kwa wahusika. Msisitizo zaidi wa chama kinaamini wataalamu washauri watafanya utafiti wa kina na kutoa mwelekeo sahihi katika hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, changamoto ya upungufu wa maafisa utumishi na maafisa tawala hasa katika baadhi ya mamlaka kama nilivyosema za serikali za mitaa, tunatarajia na wenyewe utafanyiwa kazi na mamlaka zinazohusika. Chama cha maafisa utumishi na kinaomba serikali iangalie upya uwezekano wa kuajiri watumishi wa kada hii ili kuimarisha usimamizi wa rasilimali watu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninapohitimisha kuwasilisha maneno ya utangulizi, ninaomba kwa niaba ya viongozi na wanachama nikushukuru tena kwa kukubali kuja kushiriki nasi. Aidha, ni imani yetu kuwa utayapokea na kuyafanyia kazi.
Kwa umoja huu muendelee namna hii, na hichi chama ni muhimu kwa sababu HR ndio msingi na ndio idara ambayo ni inafanya kazi across katika taasisi yoyote ile. Kwa hiyo ni watu muhimu tunawahitaji sana, na niendelee kusema kwamba katika forum zingine ambazo kama ni za wakurugenzi nitaendelea kuwasemea. Ni watu ambao tunahitaji kabisa muweze kupewa nafasi zaidi. Ingekuwa ni rai yangu ningeweza kusema mengi zaidi kwamba nastahili ziweze kuongezeka, lakini naweza kuishia hapo, Mheshimiwa Mgeni Rasmi.
Ili kuendeleza kazi hii nzuri ya kuwa na chama imara, yaani Chama cha Maafisa Utumishi na Maafisa Tawala Tanzania, inahimiza kuzingatia na kufuata misingi mliojiwekea katika katiba ya chama chenu na ile ya utawala bora. Baadhi ya mambo yatakayowezesha kukiimarisha chama chenu ni pamoja na haya yafuatayo. Namba 1, kila kiongozi anayepewa dhamana na wanachama aongoze kwa misingi ya kuheshimu wanachama na katiba ya chama, kwa misingi ya kuheshimiana, ikiwa ni kwa misingi ya utu na nidhamu kwa katiba ya chama. Lakini tatu, wazi katika kuwajibika katika upatikanaji wa taarifa ikiwemo za mapato na matumizi yote ya fedha za chama. 4, taarifa za utekelezaji wa shughuli mbalimbali za chama ziwe wazi na shirikishi. Lakini pia kuepuka kujadili mambo ya chama nje ya vikao vya kisheria au utaratibu mliojiwekea. Kutokufanya hivyo ni utovu wa nidhamu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.